Waandishi wa habari, nitumie fursa hii kuwakaribisheni Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu moja kubwa, kuwapeni taarifa kuhusu maandalizi yanayoendelea sasa ya mahafali ya 11 ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana. Lakini pia niwashukuru kwa kutenga muda wenu kuja kushirikiana nasi katika kutoa taarifa kwa umma kuhusu mahafali haya ya 11 ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Nitumie fursa hii awali ya yote kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa tena na Watanzania kwa kipindi kingine kuiongoza nchi yetu. Ni imani yetu ushindi aliopata ni ushindi mkubwa, na tunaamini wananchi wote tutampa ushirikiano katika kutekeleza majukumu kuipeleka nchi yetu mbele. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi mbalimbali waliochaguliwa katika nafasi tofauti, akiwemo pia waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako na naibu waziri. Lakini pia nitumie fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na vile vile kumpongeza mwenyekiti wetu wa baraza Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, kwanza kwa Mheshimiwa Rais kumteua kwa awamu nyingine tena kuongoza baraza la Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini vile vile kwa Mheshimiwa Rais pia kututeulia mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mkuu wa chuo wa pili wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Mheshimiwa Balozi Engineer John Kijazi ambaye anachukua nafasi ya marehemu Benjamin William Mkapa aliyekuwa mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa haya yote tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kujaza nafasi hizi katika uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ili shughuli za chuo ziendelee kama zilivyopangwa. Kwa viongozi wetu hawa tunawahakikishia kuendelea kushirikiana nao katika kutekeleza majukumu makuu ya chuo ikiwa ni pamoja na kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma za jamii. Lakini kuhusu mahafali yetu ya 11 ambayo yanatarajiwa kufanyika siku mbili, tarehe 17 na 18 ya mwezi huu wa 12, tunategemea kufanya mambo makubwa matatu. La kwanza, kumsimika mkuu wa chuo rasmi baada ya kuteuliwa. Chuo kikuu kina utaratibu wa kumsimika. Kwa hivyo atasimikwa rasmi ili kutekeleza majukumu yake mapya ya kuwa mkuu wa chuo kikuu. Kwa shughuli hii ya kumsimika itafanyika kabla ya kuanza shughuli ya mahafali siku ya tarehe 17 mwezi Disemba 2020. Akishasimikwa sasa, baada ya hapo ataendesha mahafali kwa utaratibu ambao tunaufahamu sote. Lakini baada ya kusimikwa atafanya tukio lingine muhimu katika historia ya chuo chetu, na hiyo ni ile ya kumtunuku shahada ya heshima aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa chuo wa kwanza Chuo Kikuu cha Dodoma hayati Benjamin Mkapa. Hii itakuwa ni shahada ya 4 ya heshima ya udaktari wa falsafa kutolewa katika chuo hiki. Mnakumbuka mwaka jana tulitoa shahada kama hii kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kabla ya hapo shahada hii pia iliwahi kutolewa kwa viongozi wengine wawili waandamizi, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa marehemu Rashid Mfaume Kawawa. Shahada hii ya heshima hutolewa kwa mtu aliyefanya jambo la heshima, Jambo linalohitaji kutambuliwa kitaifa na kimataifa. Na mtakubaliana nami kwamba Baraza la Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Senate hawakufanya makosa kumchagua Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kustahili kutunukiwa shahada hii pamoja na kwamba hatupo naye. Lakini baada ya shughuli hii ya kutunuku, ya kumsimika mkuu wa chuo na kutunuku shahada hii ya heshima ya udaktari wa falsafa, basi shughuli zingine za mahafali zitaendelea kwa kuwatunuku shahada ya udaktari wa falsafa wahitimu 20, yani PhDs, lakini wahitimu wa shahada za umahiri yani masters, na wahitimu wa shahada za kawaida au za awali, na pia stashahada na astashahada katika fani mbalimbali. Kama ilivyo kawaida, mahafali haya yanategemewa kuhudhuriwa na mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu na ambaye sasa tayari tumeshampata Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, atahudhuria na atatoa hotuba katika mahafali haya. Lakini pia watakuwepo wajumbe wa baraza. Tunategemea pia watakuwepo wageni mbalimbali ambao watahudhuria mahafali yetu haya. Lakini pia wahitimu watakuwepo, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wakiwemo wanataaluma na wafanyakazi waendeshaji pamoja na wanafunzi na wageni wengine mbalimbali ambao tumewaalika na ambao watashiriki katika mahafali haya. Sasa kama nilivyosema, mahafali yetu yatafanyika kwa siku mbili. Siku ya kwanza tarehe 17, yani siku ya Alhamisi, mahafali yatafanyika na yatawahusu wahitimu kutoka ndaki zifuatazo: ndaki ya sayansi za kompyuta, habari na mawasiliano, ndaki ya sayansi asilia na hisabati, ndaki ya sayansi za ardhi na uhandisi, ndaki ya elimu, pamoja na shule kuu ya tiba na afya ya kinywa na shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii. Lakini pamoja na hawa kutakuwa pia na wahitimu wa shahada za uzamivu, shahada za umahiri na stashahada za juu, yani postgraduate diplomas. Sasa hawa wote watahudhurishwa kwa mkuu wa chuo baada ya kutunuku shahada hiyo ya heshima ya udaktari wa falsafa kwa marehemu Benjamin William Mkapa. Siku ya pili tarehe 18 ya 2000 mwezi wa 12 2020, ndaki ya insia na sayansi za jamii, ndaki ya taaluma za biashara na uchumi, shule kuu ya sheria, taasisi ya taaluma za maendeleo na taasisi ya lugha na utamaduni wa Kichina. Ndugu waandishi wa habari, tunategemea katika mahafali yetu haya ya 11 jumla wahitimu 8206, 8206 watatunukiwa shahada, stashahada na astashahada mbalimbali. Kati ya hao 7955 ni wa shahada za awali. Kati ya hao 8206, 231 ni wahitimu wa shahada za umahiri, yani masters, na stashahada za juu, na 20 ni wahitimu katika ngazi ya shahada za uzamivu, yani ya PhD. Baadhi ya wahitimu hawa ni watumishi wetu. Kwa hivyo kwa kufanikiwa kupata wahitimu tutakuwa tumeongeza uwezo wetu katika utumishi ndani ya chuo chetu.
Tumefanya mabadiliko makubwa katika vyeti vya chuo kwa kufanya vyeti vionekane bora zaidi na vile vile isiwe rahisi kwa kugushiwa. Kwa maboresho haya tumeyafanya ili sasa vyeti vyetu viweze kukidhi vigezo vya ubora unaohitajika. Lakini kikubwa zaidi katika maboresho haya ni pamoja na kwamba vyeti hivi vitapatikana mara tu baada ya mahafali kwa wale ambao watakuwa wametimiza masharti ya kumaliza masomo yao Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hivyo wanafunzi wale ambao watakuwa wamemaliza taratibu zile za kupewa vyeti mara baada ya mahafali wanaweza wakachukua vyeti vyao na wakaendelea na shughuli ya kujitafutia maisha kwa utaratibu ambao watakuwa wamejipangia. Tunategemea pia katika mahafali haya tutawatunuku wahitimu wa shahada ya awali katika tafsiri na ukalimani. Hii ni moja ya taaluma zilizo adimu ambayo nadhani kwa kiasi kikubwa inawagusa ninyi. Nami nitumie fursa hii kuwakaribisheni na nyinyi kujiendeleza katika eneo hili la utafsiri na ukalimani. Kama unafahamu, mikutano mingi inayofanyika hasa ile ya kimataifa inawahitaji sana watu wa aina hii wa ukalimani na kutafsiri lugha. Kwa hivyo hii ni namna nyingine chuo chetu ambavyo kimeweza kuchangia katika kuboresha taaluma kwenye eneo hili. Lakini tunadhani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza chachu katika kuikuza lugha ya Kiswahili, kwa sababu tafsiri katika lugha itakuwa ni pamoja na kujifunza Kiswahili na kufundisha Kiswahili. Mikutano mingi inayoendelea kufanyika kwa lugha tofauti tofauti itahitaji wataalamu wa aina hii ambao watafanya ukalimani na pia kutafsiri lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza kwenda Kiswahili, Kichina kwenda Kiswahili, Kiswahili kwenda Kichina, Kiswahili kwenda Kifaransa. Ndugu waandishi wa habari, nieleze pia jinsi chuo kinavyohuisha program tunazozitoa na hasa mafunzo kwa vitendo. Wahitimu wetu pamoja na mambo mengine wanafanya mazoezi kwa vitendo, na lengo la kufanya mazoezi hayo kwa vitendo ni katika kuimarisha uelewa wa wahitimu wetu, ili wakimaliza basi wawe ni watu wanaoelewa nini kinahitajika katika fani walizozisomea. Wasiwe wabobezi tu darasani, lakini pia waendeleze ubobezi huo katika utendaji katika jamii. Vijana wetu wanajitahidi hasa kwenye fani tofauti tofauti. Baadhi hasa wale wa sanaa wanajitahidi katika kushiriki kwenye kuchora picha mbalimbali. Nadhani mlivyoingia hapo getini mlangoni mmeona michoro mbalimbali kwa ajili ya burudani, lakini pia kwa ajili ya kutoa mafunzo kupitia picha. Lakini kwa kutumia pia wataalamu wetu, wakati ule tumefikwa na ugonjwa wa corona, vijana wetu hasa wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati pamoja na wale wa sayansi za tiba walijitahidi kufanya ubunifu. Mmoja wa ubunifu waliofanya ni kutengeneza barakoa. Lakini pili, walifanya ubunifu wa kutengeneza vitakasa mikono. Kwa hivyo kwa kuanzia tulijipatia vitakasa mikono kwa ajili ya watumishi wote hapa chuoni kutokana na kazi ya mikono ya vijana wetu na walimu wao. Lakini vile vile tuliweza kupata barakoa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ugonjwa huu umepita mbali, hatukupata madhara.
Na tuendelee kuomba kama Mheshimiwa Rais wetu anavyotuagiza, kwa imani zetu tofauti, ugonjwa huu uendelee kupita mbali, ili jamii yetu ya Watanzania wakiwemo tulioko kwenye vyuo waendelee kuwa salama. Vijana wetu pia wanafanya ubunifu kupitia na uvumbuzi kupitia kituo chetu cha Innovation and Entrepreneurship iliyoko ndani ya eneo la chuo, na ubunifu huo unawasaidia katika kujiimarisha kwenye eneo hili la ujasiriamali. Kama tunavyofahamu, ni vyema vijana wakajiendeleza na wakawa wajasiriamali ili wakajitengenezea ajira wao wenyewe, lakini na watu wengine ndani ya nchi yetu. Kwa sababu hakuna mtu atakaye kuja kututengenezea ajira, ni lazima tutengeneze sisi wenyewe. Na kwa kutengeneza kupitia ubunifu, wanaweza mwishoni ukajikuta wakawa na kampuni kubwa. Hata wenzetu wenye biashara kubwa duniani walianza udogo, na wengine walianza wakiwa bado vyuoni, na tunaamini bado ubunifu huo vijana wetu wanaweza wakauendeleza hata baada ya kuhitimu masomo yao. Katika mahafali haya, kama nilivyosema, pamoja na mambo mengine, tutamtunuku Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa shahada ya udaktari wa falsafa, shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa. Lakini vile vile tunavyofahamu Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amefanya mambo mengi sana, sio tu ndani ya serikali, lakini katika Chuo Kikuu cha Dodoma na duniani. Ameshiriki kwenye mambo mengi sana ya kimataifa na ameshika nafasi mbalimbali. Ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Mheshimiwa Mkapa amekuwa mkuu wa chuo tangu mwaka 2007 chuo kilipoanza hadi umauti ulipomkuta mwezi Julai 2020. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kumtunuku shahada kimefikiria na kimebuni yafuatayo katika kumwenzi. La kwanza ni hili la kumtunuku shahada, tumekwisha sema. Lakini la pili, tumeanzisha na tutazindua kigoda cha Mkapa. La tatu, katika kongamano tutakuwa na kongamano la wahitimu kesho, yani convocation alumni meeting kesho, na tunategemea katika kongamano hilo la kesho, pamoja na mambo mengine, tutajadili mada itakayomhusu Mkapa na maisha yake, na hasa kile kitabu chake ambacho alikitoa wakati wa uhai wake. Lakini vile vile jengo hili la utawala imebadilishwa jina na baraza, na sasa linajulikana, na mtaona baada ya muda bango litajulikana kama Mkapa Building. Katika majengo ya chuo, sasa mtu akikuelekeza niko Mkapa Building, basi ujue ni jengo hili la utawala. Lakini pia tutaanzisha Mkapa Scholarship. Hii itakuwa ni namna ya kufadhili masomo pamoja na tafiti kwa wanataaluma wetu, lakini pia kwa wanafunzi watakaosoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeyapitisha na tunategemea kuyatekeleza katika kumwenzi mzee wetu Rais mstaafu, lakini pia aliyekuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wa kwanza. Ndugu waandishi wa habari, ni kama nilivyosema, tutakuwa na kongamano kesho. Tumie fursa hii kuwakaribisheni kwenye kongamano hilo ili muweze kusikia yale yatakayojadiliwa katika kongamano hilo. Tunategemea kutakuwa na watoa mada mahiri. Mmoja wa watu ambao tunategemea atatoa mada Atakayoongoza kongamano hilo ni Profesa Rwekaza Mukandala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nadhani mnamfahamu, alikuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mstaafu. Lakini ya mada yake kubwa itakuwa ni urithi, itakayoandaliwa ni urithi wa hayati Benjamin William Mkapa katika kuboresha elimu ya juu. Tafakuri kuhusu kitabu cha Maisha Yangu Kusudi Langu, kile kitabu cha Mheshimiwa Mkapa. Kwa hiyo kama nilivyosema, Profesa Rwekaza Mukandala atawasilisha mada kuhusu mada hii kuu. Lakini kutakuwa na majadiliano yatakayoongozwa na mwalimu wetu na ambaye aliwahi kuwa mstahiki wa jiji la Dodoma, Profesa Davis Mwamfupe ataongoza majadiliano. Imani yangu mtaweza kupata fursa na kutenga muda kushiriki katika kongamano hili. Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo kikuu cha umma, na kama mnavyofahamu hivi sasa tuko kwenye mchakato wa kuendelea kudahili wanafunzi. Hadi tunapozungumza tumedahili jumla ya wanafunzi 11,000 wa shahada ya awali, yani undergraduate students. Samahani, tunategemea kudahili 11,000, lakini mpaka ninavyozungumza tumedahili 9,000 na tunategemea idadi hii pengine 11 itafikiwa mpaka pale tutakapokuwa tumefunga udahili. Lakini seme ya ukiangalia idadi hii sio haba, 9,000 ni wanafunzi wengi. Hii ni sawa na chuo, baadhi ya vyuo vyetu unaweza kawa na wanafunzi 9,000, lakini sisi tumechukua mwaka wa kwanza tu 9,000. Hawa ni ambao wameshafika, lakini tunataka kwenda mpaka hiyo 11,000. Hii inaonyesha jinsi vijana wetu wengi wanavyopenda kuja Chuo Kikuu cha Dodoma. Nami nitumie fursa hii kuwakaribisha na kuendelea kuwasihi Watanzania kutumia chuo chao kikuu cha Dodoma, ambako tuna fani mbalimbali, na fani hizo mbalimbali zinakidhi mahitaji ya wanaotafuta elimu ya juu kwa kiasi kikubwa. Ndugu waandishi wa habari, nieleze tangu mwaka jana mpaka mwaka huu kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwaka 2019 kuna mabadiliko kadhaa tulifanya katika chuo hiki kwa lengo la kuboresha ufanisi na utendaji katika chuo chetu. La kwanza, tulipunguza ukubwa wa taasisi yetu kwa kuondoa baadhi ya idara, vitengo, na hivi ni pamoja na awali mwezi Agosti 2019, kwa kutumia taratibu zilizopo tulirejea muundo wa chuo na tuliondoa skuli au shule kuu 15 na idara tulizipunguza kutoka 62 hadi kufikia idara 30. Lakini tuliongeza nafasi zingine kadiri ya ilivyoonekana inafaa mabadiliko hayo yaweze kufanyika. Lakini tulibadili baadhi ya majina ya vitengo, kurugenzi na maeneo mengine. Mabadiliko haya vile vile yalipunguza ukubwa wa vyombo vyetu vya maamuzi, yani kupunguza idadi ya wajumbe katika baraza la chuo kikuu, lakini katika seneti na katika bodi mbalimbali. Haya ni baadhi ya mambo tuliyoyafanya mwaka 2019 katika kuboresha ufanisi na utendaji wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini mwaka 2020 tuliendelea pia kufanya mabadiliko. Baada ya kufanya tathmini ya namna tulivyotekeleza mabadiliko yale ya mwaka 2019. Lakini vile vile tulipata Ushauri kutoka kwa bodi mbalimbali na pia kutoka serikali. Kwa mfano, bodi ya wataalamu wa Baraza la Sheria Tanzania walitushauri kuhusu muundo wa ufundishaji wa shahada ya sheria. Lakini vile vile the East African Medical and Dental School walitupa ushauri namna ya kuboresha ufundishaji wa shahada ya udaktari wa binadamu. Lakini tulipata pia maelekezo mengine kutoka serikalini, na kwa sababu hayo ya maelekezo hayo na ushauri huo kutoka sehemu mbalimbali tulifanya tena mabadiliko. Kwanza, tuliondoa nafasi ya naibu rasi wa ndaki ambayo ilionekana katika vyuo vingine nafasi hii haikuwepo, na kwa hivi tulilazimika na sisi tuweze kufanana na wengine, na kwa hivi nafasi hii tuliondoa. Tulipunguza idadi ya waratibu kwenye idara zetu na ndaki zetu, lakini tulianzisha shule kuu tatu, na hii kama nilivyosema imetokana na ushauri wa mabaraza haya ya weledi. Shule hizi kuu tatu ni pamoja na shule kuu ya tiba na meno, yani School of Medicine and Dentistry, shule kuu ya sheria, yani School of Law, na shule kuu ya uuguzi na afya ya jamii, School of Nursing and Public Health. Lakini pia tulipata maelekezo ya namna ya kuboresha baadhi ya vyeo katika chuo kuendana na jinsi ilivyoonekana inafaa na ingekuwa iwe kwa vyuo vyote. Moja ya nafasi hizo ni ile ya basa. Nafasi hii ilibadilika na sasa badala ya basa tuna mkurugenzi wa fedha, Director of Finance. Lakini pia nafasi ile ilikuwa ya dean, mshauri wa wanafunzi, Dean of Students, imebadilika sasa kuwa mkurugenzi wa huduma za wanafunzi, yani Director of Student Services. Mabadiliko haya kwa nafasi hizi yametokana na maelekezo ya serikali ili vyuo vya elimu ya juu vya umma viwe na mifumo ya uongozi inayofanana. Lakini pia tulihamisha kurugenzi yetu ya TEHAMA, ilikuwa chini ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma. Chuo kikuu ina Dodoma ina manaibu wawili wanaomsaidia makamu mkuu wa chuo, naibu wa taaluma na naibu wa utawala na uendeshaji. Kwa hivyo tulifanya maamuzi ya kuhamisha kurugenzi yetu ya TEHAMA kutoka ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma kwenda ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo utawala, mipango na fedha. Haya ni baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanyika na tumeanza kutekeleza. Tuko kwenye mchakato wa kuanzisha, tumefikiria sana hili, mchakato wa kuanzisha zoo, mbuga ndogo ya wanyama ndani ya eneo la chuo. Na tulidhani wakazi wengi wa Dodoma badala ya kwenda kutafuta kuku wa kuchoma mjini, basi wapate burudani ya kutembelea mbuga ambayo itakuwa ndani ya eneo la chuo. Lakini hata vijana wetu wakichoka baada ya kusoma waweze kwenda kuona wanyama katika mbuga hiyo ambayo tutaanzisha ndani ya eneo la chuo. Nia yetu kubwa ya kufikiria kuanzisha zoo, yake sio shamba kubwa sana, ni nne. Moja, kuwa na mahali watu wanaweza kwenda kupumzika na kuona wanyama, entertainment basically. Sisi tunatoa shahada ya utalii, degree katika tourism. Tunadhani Vizuri tukawa na utalii wa wanyama ndani ya eneo la chuo, itaendana sawa na shahada ambayo tumetoa. Lakini la pili ni jambo la uhifadhi. Tuna misitu yetu ya asili sio mikubwa, lakini tukitumia tunza misitu hii vizuri, tukaweka na wanyama tukawachanganya huko, tutakuwa tumeendelea kutunza misitu hii pia na kuhifadhi wanyama. Kwa hiyo conservation ya pili. Ya tatu ni tunafikiria kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tuangalie aina ya wanyama ambao wanataka kupotea ili sisi tuwatunze, iwe ni kituo cha mbegu kwa wanyama wa aina hiyo, ili sasa pale ambapo watakuwa wanahitajika waje kuwachukua kwa ajili ya mbegu, kwa hiyo parent stock. Na ya mwisho tunategemea kuwa na shahada ya taaluma ya usimamizi wa wanyamapori. Kwa hivi tutakapokuwa na shahada hiyo, wanafunzi wetu wasipate shida sana, wajifunze kwa haraka usimamizi wa wanyama pori hapa hapa nyumbani kabla hawajaenda kwenye mbuga. Kwa hiyo tunategemea uanzishwaji wa zoo katika ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma utakuwa na faida kubwa hizo tatu ambazo nimesema. Tumekwisha unda timu ya wataalamu wanatusaidia kufanya andiko, na tunategemea kupata wataalamu wengine pia kutoka nje ya chuo ili waendelee kutupa ushauri wa kuboresha andiko letu hilo, ili hatimaye tuweze kuitumia andiko hilo kujenga hoja serikalini kuona umuhimu wa sisi kuanzisha zoo. Na kama mnavyofahamu, serikali kwa sasa imeruhusu uwekezaji katika wanyama pori. Nadhani mmesikia viongozi mbalimbali wa Wizara ya Maliasili na Utalii wakizungumzia hilo. Kuuza nyama pori kama una leseni kwa taratibu zilizo halali, kufungua shamba la wanyama pori na kuwavuna pale inapohitajika au unapoona inafaa, lakini pia kuwa na zoo kama ambavyo sisi tunafikiria kufanya. Jambo hili si geni ya nchi zingine, hasa Afrika ya Kusini, Zimbabwe, wana utaratibu wa namna hii. Na kwa hivi kwetu sisi labda ndio jambo ambalo linaanza, lakini sio geni sana. Kwa hivyo baada ya muda na ninyi mkitutembelea hapa, basi mtapata fursa ya kufika kwenye kujionea aina ya wanyama hawa ambao tutakuwa tumeruhusiwa kuwaweka katika shamba letu hilo. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena, lakini niwakaribishe kwenye mahafali hayo ya 11 yatakayofanyika kesho kutwa kwa siku mbili, Alhamisi na Ijumaa, katika ukumbi wa Chimwaga. Na ninyi wote nawakaribisheni muwe wageni wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni.